Jana Billnass pamoja na Nandy walitengeneza vichwa vya habari baada ya kurushiana vile vinavyoonekana kuwa ni vijembe. Alianza Nandy ambaye aliandika kwenye Insta story akisema tatizo ni kwamba watu wameanza kuimba hip hop kama taarabu. Ifahamike kuwa Billnass na ngoma yake iitwayo Tatizo, na katika chorus anasema tatizo ni kwamba nimeshaanza ukurasa mpya. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa imeonekana kama vile Nandy anampiga dongo mpenzi wake Billnass na kuzua tetesi pengine penzi lao lipo mashakani ama ndio hivyo wapo katika wakati ambao sio mzuri, na kudhihirisha kwamba huo ulikuwa ni ujumbe wake yeye Billnass. Billnass pia alijibu baadaye kwa kuweka kipande cha hiyo ngoma na kuandika aka Mzee Yusufu, hashtag taarabu mpya, inapatikana kwenye digital platform zote, inaitwa Tatizo, iwaendee wapambanaji wote kwa sauti ya Dida Shaibu, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo umeelewa kwamba hilo dongo la Nandy lilikuwa linamwendea Billnass naye akawa amelijibu kwa style hiyo. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Billnass. Ikumbukwe kwamba siku kama ya leo mwaka jana usiku Billnass alimvisha pete Nandy live kwenye TV katika kipindi cha Homa, na leo ni mwaka mmoja tangu hilo litokee. Kwa hiyo leo tunakumbushia birthday yake, na yeye mwenyewe pia akajipongeza kwa kuandika, daima usihesabu watu unaojua, jitahidi kuwajua wanaokuhesabu kama mtu. Hashtag ukurasa mpya, tarehe 11 mwezi wa 4, happy birthday to me. Kwa upande wa Nandy akawa anaweka posti mbalimbali, kuna moja akawa kama anaimba hivi, na kuna waja wakajaa pale wakasema tunasubiri birthday wishes, kwa maana tuone kama atampongeza. Na lakini kabla ya hapo akawa ameweka video na kuandika bora ni uchunge ulimi usije ukaponza kichwa, hashtag watakatu. Alafu baadaye akaposti picha ya Billnass na akaandika more life happy birthday. Waja wanaichambua caption hii, yeye mwenyewe Billnass amejibu tu thanks. Watu wanasema hapa hivyo tu, mbona caption fupi, sema kimeumana, si tumekubaliana anaimba taarabu, sasa vipi tena? Mwingine anasema bana Nandy, caption gani haina hata madikodiko, hatujazoea hivi. Kwa sababu tayari watu wamekwisha anza kuhisi kwamba something is amiss, kuna kitu hakipo sawa katika uhusiano wao. Yani sio kama zamani vile kupostiana caption ndefu, lakini hizo pia unaona hata kwenye hii birthday wishes yake Nandy kwa Nenga ipo fupi sana. Tatizo ni kwamba mzee Yusufu kapostiwa kama Billnass. Huyu anasema hapa sawa, maana kiroho kimeniuma sana kuona kimya, mbona anapostiwa kama mnyama? Mwingine anasema unampenda sana, tuseme unataka kubembeleze wadada, hapo tu ndo tunapoachwa mataa, kwamba Nenga pengine amekaza. Kwa hiyo kama kakaza basi na bibie naye anakaza pia. Kuna huyu mwingine anasema kwenye mapenzi unaleta bongo movie, da bado penzi linaishi, kwa nini mnatesana wakati mnapendana? Tatizo hilo. Huyu anamwambia mbona caption fupi, bado tatizo lipo, akaweka emoji ya kucheka. He, huyu anashangaa. Mwingine anasema I say. Mwingine anasema keep confusing them super lady. Kwa hiyo unaona kwamba mashabiki wanasema huu ujumbe wa Nandy kwenda kwa Nenga ni kama umekaa kawaida sana, hakuna makopa pale, hakuna maneno matamu na vitu kama hivyo. Ameamua ku keep it simple. Anyways, hatujui kwa kweli kinachoendelea, na kama alivyosema yule jamaa pale nyuma kwamba keep confusing them, na kweli wanatuconfuse kweli kweli. Sijui hali ikoje. Una mtazamo gani? Tupia comment yako nasi basi tunampongeza Billnass leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday Nenga.